Kuna kimbweta kimoja kilichopo katika chuo kikuu cha ushirika Moshi, ambacho hicho ambako kiko chini ya mti mkubwa uitwao Mdigiri. Ni kimbweta maarufu zaidi katika chuo hicho. Katika kimbweta hicho ndipo alipokuwa ameketi binti mmoja afahamikaye kwa jina la Salome. Salome ambaye alikuwa ameshika tama peke yake, huku akionekana kuwa mwenye mawazo na msongo sana kiasi kikubwa mno. Ghafla katika kimbweta kile kilikuja kikundi cha wanafunzi sita wakiwa wameshika vipakatishi vyao, yani laptop, huku wakiwa wanne ni weusi wa Afrika, wa Afrika halisi kabisa, pamoja na vijana wawili wa kiume ambao walikuwa ni Wahindi. He? Salome, alisema binti mmoja kati yao na kuketi kimwetani, alafu akawa anamtazama mtoto wa kike. Mambo vipi? Salome alisalimia huku akiutoa mkono shavuni na kuiweka sketi yake vizuri na kujifunika. Safi tu. Tumekupigia simu muda wote, kumbe upo hapa. Mmenipigia mimi simu? Aliuliza Salome na kufungua zipu ya begi lake akatoa simu yake aina ya Tecno Y3. Alitazama. Kweli kuna simu tatu ambazo hazikujibiwa. Alafu kweli mbona sijasikia simu ikiita? Aliuliza Salome huku akitoa funguo na kutazama. Imejiweka silent, alisema Salome. Unazingua ujue, alisema Muhindi mmoja kati ya wale wawili, kwani walikuwa wanajua Kiswahili vizuri kabisa kwa sababu walikulia hapa Tanzania. Samanini basi, mimi sikujua kama mmepiga. Lakini Salome, si tulisema leo kuna discussion, iweje usijue? Jamani, nimesema I'm sorry. Salome alizidi kuomba samahani kwa kitendo cha yeye kutokupokea simu. Sasa sikia. Kiongozi wa kundi lile ambaye alikuwa ni msichana aliongea. Salome alimgeuzia uso na kusikiliza. Sisi sasa hivi unavyotuona tumetoka Nyerere Hall. Tumeshamaliza kila kitu. Tunahariri kazi. Ila kwa kuwa hujashiriki, basi tunakupa jukumu la kuprinti kazi yote ukusanye. Salome, unaguna nini? Yaani tukufanyie kazi alafu kuchapisha tu, unaona kazi? Alisema Muhindi yule kwa hasira. Haya basi nitazichapisha, alisema Salome na kushika tama tena. Kwani ina kurasa ngapi? Kazi nzima ina kurasa 17. Ila ukiweka reference na cover page lazima zifike 20, alisema mwenyekiti wa kundi. Salome alionekana kutulia kimya, alafu akapiga hesabu kichwani mwake kuziprinti ni shilingi 100 kwa kila ukurasa.
Hivyo kurasa 20 itakuwa ni shilingi 2000. Salome aliguna kidogo na kutoa sauti kama anakula miwa vile. Baada ya kuihakiki ile kazi, wanakikundi walinyonya na kuiweka kwenye flash, alafu akampatia. Salome, hiyo flash ni ya Akeshi, utampatia, alisema mwenyekiti wa kundi. Salome alimgeukia Akeshi. Alikuwa Muhindi ambaye kidogo ni mstaarabu. Hakuongea chochote tangu afike pale. Nitakuletea sawa, alisema Salome. Poa, Akeshi akajibu. Baada ya pale waliongea kidogo na kutawanyika, kila mmoja akaondoka na njia yake. Hata hivyo, Akeshi pamoja na Muhindi wenzake Giriki walishika njia yao kuelekea darasani. Giriki, Akeshi alimwita mwenzie. Vipi? Mbona unamfokea sana yule msichana? Akeshi, yule msichana ni mzembe sana. Yaani tangu mwaka wa kwanza. Nashangaa wananipanga naye kundi moja. Msichana kama yule ni mvivu sana. Simpendi. Alafu ni mchafu sana. Unajua, mimi nikajua ushatongoza akakukataa. Ah, wapi wewe? Siwezi kutoka na demu mweusi mimi. Ah, poa. Tukale sasa, walisema huku wakisimama na kutazamana. Tukale wapi sasa? Ah, cafeteria. Okay, twende. Walichukua hatua na kuondoka kuelekea kwenye kantini wakale chakula cha mchana. Kumbe hata hivyo wao wakiwa wanaondoka, walimwacha binti katika mawazo makubwa sana na magumu pale kimbwetani. Alikuwa ameshika sarafu ya shilingi 500 mkononi, anaitazama huku akiongea mwenyewe kwa sauti ndogo. Mungu wangu, hii ndo nimebaki nayo peke yake. Naendaje kuchapisha hii kazi? Salome alionekana kumuuliza Mungu wake. E Mungu, nitendee miujiza, alisema mtoto wa kike yule. Alafu akashuka kimbwetani akatembea tembea huku akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Anawaza atafanyaje ili aweze kupata mahitaji yake maalum. Alielekea mpaka stationari kwa ajili ya kutoa kazi, lakini mfukoni alikuwa na shilingi 500 pekee, huku kazi inahitaji walau shilingi 2000. Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna wanafunzi wengi pale stationari wakiwa wanasubiri kutolewa kazi zao. Halafu kwa bahati moja ama nyingine alisikia sauti imemuita ya kiume. Aligeuka na kukuta ni rafiki yake wa kiume. Zakaria, alisema binti huyo kwa furaha huku akitabasamu. Yeah. Mambo vipi? Zakaria alisema huku naye akitoa tabasamu. Safi tu. Naona unataka kutoa kazi ya grupu, alisema binti huyo huku akimtazama Zakaria. Mkononi alikuwa ameshika simu mpya ya Infinix Hot 9 Play. Yeah. Vipi nyie, kwani mmeshamaliza kazi? Yeah, ndo nataka ni printi. Okay. Sawa, alisema Zakaria na kuanza kuchezea simu yake. Salome alibaki amechanganyikiwa. Anatamani angalau aombe msaada, lakini anashindwa aanzie wapi na aishie wapi ili Zakaria aweze kumwelewa. Walikaa kimya kwa muda. Hey, we dada, una printi? Aliuliza binti wa stationari huku akimtazama Salome usoni.
Ila anza Zakaria kwanza. Kwa nini nianze mimi wakati wewe umetangulia? Hamna. We print tu. Naam. Kweli bwana. Zakaria alitoa simu yake na kumpatia huyo dada wa stationari. Alimwelekeza na kumprintia. Baada ya hapo alitoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia yule dada, akampa chenchi. Salome alitazama, alitamani ile pesa, ila kuomba sasa anaona ni aibu. Alimpatia yule dada flash amprintie kwanza, kisha akamwita Zakaria. We Zakaria, usiondoke kwanza, alizungumza Salome huku akitabasamu. Vipi kwani? Subiri. Hey, hiyo kazi iko wapi? Yule dada wa stationari alionekana akiuliza. Iko hapo nje, imeandikwa company. Okay, alisema dada yule wa stationari na kuifungua akaitazama. Hey, we dada, hamna cha kurekebisha kwenye kazi yako? Ah, sidhani. Hebu angalia kama kuna ambacho hakijapangwa vizuri alafu urekebishe, alisema Salome na kumfuata Zakaria kwa ukaribu na kumnongoneza. Zakaria, naomba unikopeshe 2,000 nimlipe huyu dada pale please, nakuomba, alisema kwa sauti ya chini sana Salome. Ila sasa Zakaria akaropoka kwa sauti ya juu. Mshikaji wangu, umekuja stationari hauna hela? Acha mambo hayo. Alafu si una mkopo wewe kabisa wewe. Unashindwa kulipa buku mbili mpaka unikope kweli? Mimi sina mkopo bwana, alipiga kelele. Salome alijisikia vibaya sana hadi akamziba mdomo Zakaria. Kiukweli watu wote walimgeukia binti huyo. Alijisikia vibaya huko kazi yake ndo inatoka kwenye printer ile. Roho ilimuuma sana Salome. Baada ya binti kuzalilika pale, alitulia kama maji ya mtungini, huku Zakaria akiondoka na kumwacha. Yule dada wa stationari alimgeukia, alafu akanyosha mkono kutoka karatasi zilizochapishwa pale juu ya mashine ya kuchapishia, alafu akazitoa na kupiga piga juu ya meza ili kuzipanga vizuri. Alipomaliza akazihesabu. Naomba hela, kazi yako nimemaliza. Oh. Salome alikuta anapatwa na kigugumizi asijue nini cha kuzungumza. We dada vipi? Hujui kuongea au? Najua dada. Lakini naomba unikopeshe angalau nitakuletea hiyo pesa yako kesho. Nini? Ina maana umekuja kutoa kazi huna hela? Unaona hizi karatasi na wino? Huu umeme? Unaona vivi vifaa na muda wangu niliotumia? Eh? Nimeokota eti eh? Hapana dada. Ila nini? Ila kitu gani? Ila nini? Nina 500 tu. Hiyo nyingine nakuletea kesho. Kweli haki ya Mungu dadangu. Sikia. Kurasa zipo 19. Ni shilingi 1900. Alafu hela ulionayo hata nusu haifiki, alisema dada yule wa stationari, alafu akaichomoa flash na kuitupa ndani ya drawer Kisha akaifungia kwa hasira huku akisonya. Shika karatasi zako, maana nikikaa nazo hapa hazitaweza kunisaidia kitu chochote. Ila ukishaleta pesa yangu utakuja kuchukua flash yako. Jamani, dada, nisaidie. Hiyo flash sio yangu. Mwingine wa kuprinti aje? Aliuliza yule dada wa stationery huku akimpotezea Salome aliyekuwa anazidi kulalamika kwa huruma. Watu wengine waliendelea kuhudumiwa, alafu binti yule Salome alibaki akiwa anahuzunika. Alipoona muda unazidi kusonga mbele, aliondoka kwa mwendo taratibu sana. Kichwani anatamani hata aitwe na huyo dada, ila hakuna hata mmoja aliyemsaidia. Yule dada wa stationery alisonya, alafu yakafuatia na maneno, huyu msichana simuelewagi mimi, kama vile hana akili zote, alisema kwa hasira yule dada wa stationery. Salome alitembea mpaka darasani, akakuta mwakilishi wa darasa Siara anakusanya kazi. Alimpatia na kusaini, alafu akatoka na kwenda kuegemea ukuta wa kwenye hall moja hivi liitwalo Sokoine Hall. Salome akiwa ameegemea pale, ghafla alimwona Akeshi na Giriki wanakuja kule alipo yeye. Aliogopa sana Salome, akidaiwa flash ya watu ataitoaje. Salome alitoka mbio mbio na kuingia kwenye hall, alafu akatokea mlango wa pili na kukuta katika sehemu iliyokuwa na TV nje kwa ajili ya wanafunzi kuangalia vitu mbalimbali kama vile mpira. Salome alipiga hatua za haraka haraka huku akigeuka nyuma kwa tazama, ila hakuwaona kabisa. Akakimbilia upande mwingine wa bwenini. Aliposimama Salome alivuta pumzi ndefu sana, alafu akasogea kwenye kimbweta kingine, kisha akaketi na kushika tama kama kawaida yake. Alipokaa pale Salome, minyoo tumboni ilianza kumsumbua ikipiga makelele. Alikuwa hajapata kitu chochote tumboni ambacho kingemsaidia kutuliza tumbo. Alijisikia tumbo linamuuma sana Salome. Akajiwazia, mwaka huu nisipopata vidonda vya tumbo basi nina bahati. Mkononi Salome bado alishika ile sarafu ya shilingi 500. Hii ni kale au nifanye nauli niende zangu nyumbani? Alijiuliza Salome. Hivi baadaye kuna kipindi? Aliwaza Salome, alafu akatoa karatasi ya ratiba kwenye begi na kuitazama. Kuna vipindi viwili vya accounting baadaye saa 12:10 hadi saa 1:30 usiku. Hapana, siingi darasani, maana hata sitaelewa, alijiwazia Salome. Kisha akashuka kwenye kimbweta na kusimama barabarani. Akatazama barabara moja inaelekea getini na nyingine inaelekea kwenye vibanda vyenye kuuzia bidhaa mbalimbali. Nikienda nyumbani nitafika au nikale tu matunda shilingi 500? Alijiuliza Salome. Nguvu mbili zilimjibu, moja ikisema nenda nyumbani na nyingine ikimwambia kale matunda tu, hayo maswala ya nauli Mungu anayejua mwenyewe. Nguvu zilizidi kumshawishi Salome, hatimaye akaenda kwenye matunda, maana alikuwa na njaa sana mtoto huyu wa kike. Salome alitembea mpaka katika vibanda fulani ambapo kulikuwa kuna pia pembeni kuna watu wanauza matunda yaliyokuwa yamekatwa vizuri kabisa huku yakichanganywa tofauti tofauti. Shikamoo mama, alisalimia Salome. Alimsalimia mama mmoja aliyekuwa akiuza matunda. Marahaba, karibu. Asante. Naomba Alisema Salome huku akiangalia kushoto na kulia kuthibitisha hakuna mtu anayemjua. Kisha akashusha sauti. Naomba matunda shilingi 500. Jamani, sikati matunda 500, naanzia 700. Ndio hivyo, nakata matunda 700 sio 500. Alisema mama huyo huku akimtazama usoni Salome kama binti atapanda dau au la. Haya mamangu, asante, alisema Salome, kisha akageuka nyuma huku akilishika begi lake na kutaka kuondoka, ila mama yule akamuita. We binti, alisema mama yule. Binti akajifanya hasikii vizuri, ila kichwani alimwomba Mungu awe ndio yeye anaitwa. We binti wewe. We binti, alizidi kuita mama yule, na binti huyo Salome aligeuka na kumtazama kwa jicho lililojaa wasiwasi. Abe, umekalia nini? Mbona umechafuka sana? Salome ilibidi ajigeuze. Akajitazama. Kweli sketi ilikuwa imechafuka, labda ni pale kimbwetani. Salome alijifutafuta kidogo, alafu akawa anataka kuondoka. Usiondoke, kaa hapo nikupe matunda, alisema mama muuza matunda huku akivuta sahani na kisu. Keti mwanangu nikupe matunda. Salome ilibidi aketi pale kwenye kiti cha fomu, alafu akasubiri huku akiwa na wasiwasi. Mama yule alimkatia matunda sahani tele kiasi kama vile alikuwa akiuza kwa shilingi 1000. Alichanganya maparachichi, ndizi, maembe, tikiti maji pamoja na machungwa, kisha akampatia Salome. Asante, Salome alisema huku akipokea na kuchukua chumvi iliyochanganywa na pilipili, kisha akairusharushia juu ya matunda. Ndipo akavuta stiki mbili. Na kuanza kupiga vyombo. Salome alikula kama vile anafukuzwa ndani ya dakika 3 tunaambiwa sahani ilikuwa mtupu. Alimpatia mama yule. Asante, alisema Salome na kuinuka, kisha akamnyoshea ile shilingi 500 amkabidhi. Usijali mwanangu, nimekusaidia. Nenda na hiyo, itakusaidia hata nauli mbele ya safari, aliongea mama yule kama vile amejua wazo la binti huyo Salome ni nauli ya kwenda alikokuwa akiishi huko Boma Ng'ombe. Asante mamangu, alisema Salome huku akibonya kidogo kwa heshima. Usijali mwanangu. Sawa. Sawa mama. Haya. Salome hakuamini. Aligeuka na kutembea kwa mwendo wa taratibu sana. Alipofika mbele kidogo, alikatiza kona, alafu akaanza kutembea haraka haraka ili mama asije kabadili mawazo. Naam. Salome baada ya kutoka kule, alianza kupita njia za mkato kuelekea Moshi mjini, kituo cha mabasi kwa mguu. Hakupanda bajaji kwa sababu alikuwa na shilingi 500 tu, na ndio alikuwa anaitegemea. Ingeweza kumsaidia afike nyumbani kwa kumwomba konda. Hii lazima inisaidie, alisema Salome huku akiwa amejiegemeza kwenye nguzo iliyokuwa na kibao kilichoandikwa Rombo katika kituo hicho. Oya sister, tunaenda au? Aliuliza konda mmoja. Wapi kaka? Sadala, Boma, Kia, tunaingia zetu Arusha. Naenda Boma Ng'ombe.
Alisema Salome kwa wasiwasi sana. Ndipo konda akamshika mkono na kumvuta. Twende mamangu, twende, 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 twende. Ngoja sasa. Twende, unaogopa nini? Unaogopa nini wewe? Samani, nisaidie. Ninaenda Boma lakini na shilingi 500 tu kakangu. Alisema Salome kwa macho yaliyojaa ya kutaka msaada. Shilingi 500? Ndiyo kakangu. Haifai. Wewe mamilo vipi wewe? Hiyo inakataa bwana. Alisema konda na kuondoka. Akaenda kuwashawishi abiria wengine. Binti alibaki na shida zake. Alizidi kuegemea nguzo ile huku kichwani akiwaza. Yule konda wa gari ya siku ile anaitwa Godi. Akija tu ananipeleka bure. Aliwaza Salome, kwani alikuwa na rafiki yake ambaye ni konda wa muda mrefu sana aliyekuwa amezoeana naye. Aliamini atampeleka bure au hata kwa shilingi 500. Sasa atakuja saa ngapi? Alijiuliza Salome huku akiangalia saa kwenye simu. Ilikuwa ni saa 1 kasoro dakika 2 usiku. Muda wa saa 1:30, wanafunzi wa darasa alilokuwa akisoma Salome walikuwa wanatoka baada ya mwalimu kumaliza kipindi. Giriki, yule kijana wa Kihindi anayeitwa Akeshi alimwita rafiki yake Giriki. Vipi Akeshi? Hivi yule msichana yuko wapi? Anipe flash yangu. Yupi? Si Salome? Tulimpa flash akaondoka, akaenda kuprint kazi, umesahau? Ah. Akeshi, kwani Salome bado hajakuletea flash yako? Giriki, huwezi amini. Hajaniletea. Sasa kaniletea muda gani? Si ungeiona ndugu yangu. Ila kweli Akeshi. Alafu Salome hayupo darasani. Hebu tumuulize mwenyekiti wa group. Alisema Giriki huku akimfuata binti mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Glory. Oya G, niambie Akeshi, Salome yuko wapi? Sijamwona tangu muda ule tulipompatia kazi akatoe kuprint. Vipi kwani? Ninahitaji flash. Hajakuletea? Hapana. Kwanza vipi kazi kakusanya? Ndiyo, kakusanya kazi, nimeiona na kuikagua kwa siara. Sasa itakuwaje? Na sijamuona darasani. Sijui, ila ataleta kesho. Unajua yule msichana amebadilika sana siku hizi, anaonekana kama mgonjwa, ana stress nyingi sana. Sijui kwa nini. Sawa Glory. Basi poa. Poa. Naam. Muda huo pia gari ambayo Godi alikuwa amekaa kama konda ilikuwa iko kituoni. Salome alimvuta kwa nguvu huku akitabasamu. Godi. Ah, vipi Salome? Safi. Nimekusubiri tangu saa 12 hapa. Ehe. Unajua nilikuwa nachunga. Niambie. Sorry Godi. Nahitaji msaada wako. Msaada gani tena? Kakangu, nimetoka chuo na 500 tu, naomba unipe lift hadi Boma. Hata kama ni kusimama nitasimama mpaka Boma. Please rafiki yangu nisaidie. Salome, mara ngapi nakupaga msaada? Lakini wewe hata shukrani huna wewe.
Shukrani nazo, ila sina cha kukulipa Godi. Huna cha kunilipa? Kivipi? Wakati ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Hapana Godi, nisaidie. Sawa, nakupeleka, ila tukifika tu nataka ulimi. We? Ndio. Aya bwana, basi hamna shida, tutafanya hivyo. Poa, ingia kwenye gari. Nisimame au nikae? Kaa, usijali, alisema mwamba aliyefahamika kwa jina la Godi, huku akisogea na kuweka mikono mfukoni na nguo yake ilikuwa ni ya kaki. Salome aliingia ndani ya gari, lakini alikuwa na ahadi ya kumpa busu pindi watakapofika boma. Naam. Baada ya kufika boma, maeneo ya supermarket ya Panone iliyokinzana na barabara ya Sanya, kulikuwa kuna watu wengi sana wamesimama pale. Gari ilisimama kushusha abiria, ndipo ghafla watu wawili wakamfuata dereva. Kaka vipi, unarudi? Aliuliza mtu mmoja. Sirudi, napumzika sasa hivi. Ah, samahani dereva, unajua tupo watu kama 30 hivi. Tumetoka kwenye sherehe ya ubarikio. Kama unaweza kutupeleka Machama itakuwa freshi. Mnalipa shilingi ngapi niwapeleke? 40,000. Sawa. Ngoja nikashushe abiria kituoni. Poa, usichelewe basi kaka. Haina shida. Dereva alinyoosha mpaka kituo cha mabasi. Haraka haraka walishusha watu. Salome naye alishuka, alafu akamsubiri Godi nje ili atimize ahadi aliyokuwa amemwahidi. Godi, nikusubiri wapi? Aliuliza Salome. Alikuwa na shukrani za dhati za kweli kabisa. Ah, mimi nimepata abiria na wai chap, tutafanya siku nyingine basi, alisema Konda Godi huku akipanda gari na kufunga mlango. Gari ikaondoka pale stendi. Asante, alisema Salome. Hata hivyo alikuwa amefika Boma Ng'ombe kwa bahati sana, unaambiwa siku hiyo. Alianza kutembea Salome kwa miguu kuelekea maeneo ya Half London. Ni mbali kidogo, ila alitembea kwa miguu kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kulipia pikipiki au bajaji. Hata hivyo, alifika nyumbani majira ya saa 3:06. Alimwamkia mama yake na kwenda bafuni kuoga. Naam. Kwa upande wa kijana Akeshi mwenye flash yake bwana, alikuwa na wasiwasi sana. Aliona kama hajiamini kwa kumpatia yule binti flashi. Alienda kwenye kundi la WhatsApp la kikundi chao hicho cha kusomea darasani. Akeshi alituma ujumbe kwenye kundi. Hello, habari yenu? Alisalimia, ila wahusika wengine walikaa kimya. Ilibidi aulize, yule binti nimempatia flashi, naomba nielekeze, naipataje? Alituma ujumbe huo Akeshi. Hapo alisababisha watu walianza kumjibu. Alianza na Glory, akasema mcheki inbox, namba yake hiyo hapo. Akaja mtu mmoja anaitwa Amini, naye akasema hayuko online yule dada, labda mpigie. Akaonekana Josephine naye anataipu kwa kuguna, akasema Glory akataipu tena akasema chukua namba yake hii hapa, mpigie. Akeshi alichukua na kumtafuta inbox. Ilionekana kwa mara ya mwisho binti huyo alikuwa mtandaoni siku 8 zilizopita. Akeshi alichukua ile namba na akaamua kumpigia simu kabisa, lakini binti alikuwa amezima simu, hapatikani hewani. Naam, ndipo asubuhi na mapema Mama Salome aliamka na kumwita binti yake. Salo. Aliitikia Salome huku akijinyosha nyosha kitandani kwa utamu wa usingizi. Mbona leo huamki Salome? Utachelewa chuo? Nini unachogunaguna? Ni siendi leo. Kwa nini uendi mwanangu? Mi siendi tu mama, alisema mtoto huyo wa kike Salome na kugeukia ukutani akiwa anaendelea kuutafuta usingizi. Kichwani kwake alikuwa akiwaza mambo mengi sana Salome. Kila mara alikumbuka mateso na dharau anazozipata akiwa chuoni. Mama yake ilibidi aachane na binti yake. Alijua binti ni mtu mzima, anaweza kujipangia mwenyewe mambo ya kufanya. Alienda kupika zake chai, alafu akachukua vitumbua vyake na kuondoka navyo, kwani alikuwa akitembeza vitafunwa katika mitaa mbalimbali. Majira ya saa 4 asubuhi, Salome aliwasha simu yake ikiwa imejaa chaji 100%, alafu akaitazama. Hakuna ujumbe wowote ulioingia. Salome alitoka nje na mswaki, akaswaki na kunawa uso, alafu akarudi ndani kupata chai. Akiwa anakunywa chai sebleni, ghafla simu yake iliita chumbani, kiasi kwamba aliinuka haraka haraka na kuifuata chumbani, ila kwa bahati mbaya ilikata. Alipoitazama ilikuwa pia ina simu tatu ambazo hazikujibiwa. Zote zilikuwa ni namba moja ambayo ilijirudia. Akiwa anawaza ni nani, ndipo alipopokea ujumbe. Wewe Salome, kwa nini nakupigia simu hupokei? Kama hutaki kupokea nitumie message nijue ulipo, unipe flash yangu. Message hiyo alituma kijana Akeshi. Salome alipoitazama alishtuka sana, kwani alikuwa hajui amjibu nini. Akeshi alipiga kwa mara nyingine. Salome aliitazama ile simu ikiita, hatimaye akaipokea na kuongea. Halo? Halo. Vipi Salome? Safi, samani, niliacha simu ndani nikawa niko nje, samani sana. Sawa, uko wapi? Niko Niambie uko wapi? Au niletee flash hapa kwenye vimbweta vya Nyerere. Sorry Akeshi. Sijafika chuo leo. Haujafika chuo? Kwa hiyo flash yangu naipata vipi? Kuna material yangu ya umuhimu na movie nataka nitumie. Naumwa tumbo, ndio maana nimeshindwa kufika. Ila samani, kesho nakuletea. Alisema Akeshi na kukata simu. Alikata simu kwa hasira sana, kisha akamtazama rafiki yake Giriki. Oya, vipi kwani? Giriki, huyu demu anazingua kinoma. Sasa ajaja na mimi nitaka nitumie flashi. Akeshi, nilikwambia yule demu ni mjinga mjinga. Ni mjinga mjinga. Tungembana jana ile ile. Ona sasa, ana akili nzuri. Giriki alikumbuka kuna kazi waliokuwa wanatakiwa waikusanye siku ile, alafu ipo kwenye flashi hiyo. Akeshi, sasa kazi tunaipataje? Na imefutika kwenye laptop. Giriki, yani acha tu, hata sielewi. Akeshi alisema kwa mshangao baada ya kukumbuka. Uelewi nini? Hebu muulize yuko wapi mzee? Saa 7 sasa hivi tunatakiwa tukusanye ile kazi. Ngoja nimpigie, alisema Akeshi huku akichukua simu na kumpigia tena binti yule Salome. Salome. Halo? Uko wapi? Nyumbani. Nyumbani ni wapi? Nije kuichukua. Niko Boma Ng'ombe ndo nyumbani.
Boma? Mbona mbali sana? Samani. Please, Salome, njoo chuo, kuna kazi kwenye hiyo flash inatakiwa kuikusanya saa 7. Somo gani? Salome alishtuka, maana hakujua kuna kazi inatakiwa ikusanywe siku ile. Ina maana wewe hujui tunatakiwa tukusanye? Sijui jamani, sasa itakuwaje mimi sijafanya? Sikia bwana, masuala yo kutokufanya kufanya hayanihusu. Wewe fanya kuja chuo haraka sana kabla saa 7. Unaguna nini? Siwezi kuja keshi, ila nini? Sikiliza, kama hauna mpango wa kuja, fanya mpango wote unitumie hiyo kazi hata kwenye WhatsApp tafadhali. Sorry Akeshi, nilikuwa nakwambia mi sina ile flash. Hauna ile flash? We vipi wewe? Mbona unakuwa kama mjinga mjinga Salome? Alisema kwa hasira sana na kukata simu. Alafu akatulia huku hasira zikiwa zimemfura Keshi.